Oa, sikiliza, mimi mazoea ya kijinga huwa sipendi. Wewe umekuja bado mgeni, umekuja juzi tu, unaanza kunizoea. Oa, sikiliza, huo umalaya yako peleka kule huko ulikotoka. Maswala ya kuniletea mimi mambo ya umalaya malaya sipendi, na mazoea ya kijinga jinga sipendi. Sijui unanielewa?
Sikiza nikwambie, mimi nakupenda.
Wewe unampenda nani? Wewe chizi nini?
Nitakupata tu.
Oh siri, oh siri, asiri ya mapenzi. Mdomo kaa kimya, tena ukome kuongea. Macho tazama, afukisha potezea, na siwezi ingilia hayo mambo ya watu. Kijijini niliusiwa, niache mambo.
Bosi, bosi. Samahani kidogo. Nimezungumza na wewe.
Ongea.
Ni kuhusu huyu kijana humu ndani. Ukimwona unaweza kusema kweli ni wa kijijini, lakini kiukweli ana tabia za mjini kabisa, ana akili nyingi sana. Kwa upande wangu naona kazi imenishinda.
Shuu, nisikilize nikwambie, usipende kukata tamaa mapema kiasi hicho. Ushasema ni mtu wa kijijini, siku zote hakuna wa kijijini mjanja. Huyu ni mshamba tu, alafu kumbuka ni mtoto wa mjini. Unakubali vipi kushindwa na mtu wa kijijini? Nakupa muda, mi sina haraka na matokeo ya haraka. Hata kama ukitumia miezi 6, mwaka, sawa, fanya kazi. Usinifanye sasa hivi nianze kufikiria usigeli mwingine aje afanye kazi muda. Wewe ndio kumaliza kila kitu. Kumbuka na kuamini.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ushauri wako nitaufanyia kazi.
Fanya kazi, usikate tamaa mapema kiasi hicho.
Sawa.
Tuongea zaidi kama jioni au kesho.
Ushafika Mbezi? Sasa sikiza nikwambie, chukua magari ya Mbagala. Ukishafika
Wewe ni kabila gani?
Manyema,
Manyema watu wapi?
Kigoma, niko Kasulu.
Sehemu gani? Una muda gani hapa mjini?
Mimi sina muda mrefu kama alivyonileta kaka siku ile.
Unanidanganya. Usiseme wewe ni mgeni wakati nimekusikia unaongea na simu unamuelekeza mtu aende Mbagala. Wewe Mbagala umepajuaje?
Yaani ni hivi, uko nyumbani huko na rafiki yangu. Kwa hiyo ndo nilikuwa namuelekeza na kule Mbagala ipo.
Wewe nikigundua kuna kitu unanificha, nikigundua kuna kitu kinaendelea, nitakachokufanya.
Siri ya mapenzi, siri, oh siri, oh siri.
Mume wangu, unajua mimi sielewi humu ndani. Hivi yule dada umemtoa wapi?
Mke wangu, unakuja hata kunisalimia unashindwa, unaniambia habari za huyu dada. Haya, dada gani?
Huyu beki tatu. Yaani mimi sielewi kabisa humu ndani. Sielewi, siwaelewi.
Unataka kujua nimemtoa wapi? Huyu dada nimemtoa Iringa. Iringa kwa Wahehe.
Manyema watu wapi?
Kigoma, niko Kasulu.
Sehemu gani?
Kama unavyojua mke wangu, sifa ya watu wa Iringa ni wafanyakazi bora sana wa ndani. Anafanya sana kazi, anaonekana.
Sijui kama unanielewa. Ambacho mimi sihitaji kujua ufanyakazi wao wa ndani, mimi nahitaji kujua ni wa wapi huyo.
Maana humu ndani yani kuna vitu naviona viko tofauti kabisa. Yaani na sielewielewi na wewe beki tatu wako.
Nikueleweshe tena. Nimemtoa Iringa. Iringa kuna kabila la Wahehe, ndo kabila lake. Na Wahehe wanafanya kazi nzuri za ndani. Ndio maana nikamchukua asaidie kazi za ndani.
Yaani kuna vitu naviona haviko sawa kabisa yani. Ila sawa sawa sawa.
Vipi? Unahitaji tena?
Oa, sikiliza. Mazoea ya kijinga mi sipendi. Ushapata ulichokuwa unakitaka, sijui unanielewa. Kwa hiyo kuanzia leo sitaki unizoee, sitaki unikute sebleni umenichekea, sitaki umejitongozesha dada malaya huyu. Eti anapita kabisa anajitongozesha. Oa, sikiliza. Kuanzia leo kama tulivyoonana ndo kama tulivyomalizana. Jikatae. Nenda chumbani kwako.
Sikiza nikwambie, ndo kwanza tunaanza. Yaani kama ni picha ili ni trailer. Yaani ndo kwanza movie inaanza.
Eti nyenyenyenyenye. Oa, sikiliza, kama vipi jikatae, nenda chumbani kwako.
Niende wapi? Sikiza nikwambie, mimi najua utanihitaji muda wote, siku yoyote. Mimi ni maji, usiponinywa utaninawa, usiponinawa utanioga. Upo?
Maji ndaninywa. Labda so mimi mwanarunja.
Yaani unavyojishaua hivyo, mtu mwenye kibamia, show uziwezi, upo upo tu, haujulikani mbele wapi nyuma wapi, yaani upo upo tu. Alafu unasema nenda. Huoni aibu?
Kibamia tefye tefye. Mtu mwenyewe kama bwawa la mtela lile. Eti kimwana wapi? Eti tena kinajishaua, kinajifanya na mashauzi. Usije kanani ukamwagia ndani. We una ndani una sebule. Hiyo ndani gani ambayo haina hata korido?
Bosi, mimi nimekuita hapa kwa sababu ya jambo letu lile. Yaani linaenda kutimia.
Usiniambie unaanza kupata matumaini.
Yaani kwa hatua niliyoifikia, imani inakuja tena kubwa sana. Na hapa ninavyokuambia hivi, naona matunda yangu hayo hapo.
Hebu niambie, ni njia gani ambayo umetumia mpaka unaamini kama unaenda kufanikiwa kwenye hili jambo?
Ah, bosi. Si unajua mimi ni mtoto wa kike. Kwa hiyo nimekaa nikafikiria, nikaona cha kufanya, nijiongeze. Kwani nimejiongeza au nimeharibu kujiongeza?
Safi sana. Sasa huko ndipo ulikuwa umebakisha. Mimi nilitarajia one day utaelewa nini cha kufanya. Sasa umeelewa na umefanya. Sijui unanielewa? Na ndio maana nilikwambiaje, wewe mtoto wa mjini Dar es Salaam hauwezi kushindwa na jogoo la shamba.
Kabisa.
Safi sana.
Kwa hiyo hapa ninachokiomba mimi, nipe wiki moja tu, mimi kila kitu nitakuwa nimemaliza.
Basi limeisha. Mimi nakuamini na nilijua utafaulu tu. Basi mimi natoka na zawadi yako nikirudi.
Ah, unasema kweli?
Ah, nakwambia.
Ah. Basi sawa.
Haya, baadaye.
Haya.
Asiri ya mapenzi, mdomo kaa kimya, tena ukome kuongea. Macho tazama, afukisha potezea, na siwezi ingilia hayo mambo ya watu. Kijijini niliusiwa, niache mambo ya watu. Hapa nimeajiriwa, sifate mambo ya watu. Hata nafsi inaniambia nisifate mambo ya watu. Oh.